Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikuambie tu kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikileta sintofahamu nyingi sana, lakini pia vitu vingi ambavyo vimekuwa vikimuumiza sana Tanasha Donna Oketch kati ya vile vitu ambavyo vinasababishwa na ujio wa Zari the Boss Lady katika maisha ya Diamond Platnumz. E bwana, kila mmoja anafahamu kabisa Zari the Boss Lady ndio hivyo tayari kashatua Bongo na mambo yanaendelea mengi sana ku happen, na kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba Zari the Boss Lady ameweza kutua Bongo na Zari the Boss Lady ameendelea kula bata na Diamond Platnumz, kitu ambacho kinasemekana kabisa kimekuwa kikimuumiza sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu hata kama wewe ungekuwa ndio mwanamke usingeweza kukubali na usingeweza kurudi nyuma katika kitu hichi ambacho Zari the Boss Lady amekuwa akikifanya na Diamond Platnumz. Kweli Tanasha anaweza kusema kwamba haumii chochote, hawazi chochote wala nini, lakini at the end of the day Tanasha Donna Oketch lazima atakuwa anajua kwenye moyo wake, kwa sababu siku zote bwana, mwanaume anakuwa anakela sana, lakini pia mwanaume anakuwa anaumiza sana kwa upande wa wadada, na hayo maneno ndo ambayo anaongeaga wenyewe wadada, wala sio mimi hapa Dar Live. So kitu kama hicho hapo, kusema za ukweli, watu wengi wamekuwa wakiongea vitu tofauti tofauti kutokana na ujio wa Zari the Boss Lady, lakini Zari the Boss Lady kutokana na bata ambalo wamekuwa kila yeye na Diamond Platnumz, basi dhahiri kabisa inaonekana ni lazima Tanasha Donna Oketch ingeweza kumgusa tu na ingeweza kumpeni, kwa sababu tunaona zile bata ambazo amekuwa akizile bwana si za mchezo wala sio za kitoto, kwa sababu tunaona kila sehemu ambayo utamwona Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady yuko pembeni. So kitu hicho hapo kusema za ukweli kimekuwa ni kikubwa sana, lakini pia ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akishangaa. Sasa Zari the Boss Lady amekuja kwa ajili ya watoto au Zari the Boss Lady amekuja kwa ajili ya Diamond Platnumz? Na hayo ndo maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, na vile vile hata Tanasha Donna Oketch atakuwa akijiuliza hivyo hivyo, kwa sababu binadamu wote tuna akili ambazo zimekuwa zikiwiana katika vitu ambavyo kusema za ukweli vinaonekana vikiwa dhahiri, vikiwa wazi kabisa. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya dada ambao wamekuwa wakionekana ukiwa na akili sana, lakini pia wakionekana kuelewa kitu ambacho wamekuwa wakikifanya siku zote, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch kuwa mwanamke mzuri, lakini pia kuwa mwanamke ambaye anaeleweka. Lakini pia Tanasha Donna Oketch hataki kutia neno lolote kwa sababu anajua madhara yake ni yapi, na ndio maana hataki kabisa kusema chochote kutokana na situation hii hapa ambayo inaendelea. So bwana Zari ni kama vile bado atazidi sana kumuumiza Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunaona kabisa ni jinsi gani ambavyo Zari anaendelea kuspendi na Diamond Platnumz, na ni kitu ambacho kusema za ukweli kinazidi kile kitu kuweka mizizi na kuwaimarisha upendo wao kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ni kama vile kimekuwa kimpa wasiwasi mkubwa sana Tanasha Donna Oketch, na akiamini kabisa anytime ataweza kuchukuliwa bwana wake na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ni mjanja sana, lakini pia ni mwanamke ambaye ana confidence nyingi sana. Kwa hiyo na ndio maana tunaona pia Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekuwa akimgwaya sana Zari the Boss Lady, kwa sababu anajua ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa na vitu tofauti tofauti. Lakini pia Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli unaweza kuongea mambo mengi sana, lakini at the end of the day Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawatabiliki sana kwa vitu ambavyo wanaendaga kuvifanya, kwa sababu leo utamkuta vile, lakini utamkuta vile kesho, na amekuwa na confidence nyingi sana ambazo watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba Zari the Boss Lady akiamuaga kitu bwana, ndio basi tena hivyo kashaamua. So bwana, kila kitu kinajulikana wazi kabisa na kila kitu kinaonekana dhahiri kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch, sio kwa previously, lakini mpaka sasa hivi bado inaonyesha kuna zile chembe chembe za Diamond Platnumz kumpenda Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo kiko wazi sana Na kinaonekana dhahiri, hata kama wewe utataka kubisha, utataka kufanya nini, lakini kila kitu kipo clear sana juu ya Zari, juu ya Zari the Boss Lady, lakini juu ya Tanasha Donna Oketch, kwamba ukifanya comparison kwamba Diamond Platnumz anampenda nani kati ya Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady, basi majibu yote yatakuja kwamba Diamond Platnumz anampenda sana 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 Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho utaweza kukiona machoni tu mwa Diamond Platnumz pindi ambapo utamwona akiwa karibu na Zari the Boss Lady, ndipo ambapo utakuja kuamini kwamba kweli kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kuliko Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo kimekuwa kikileta maswali mengi sana, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza vitu vingi sana, ni kwa sababu gani Diamond Platnumz kuonekana kwamba kumpenda sana Tanasha Donna Oketch kuliko Zari the Boss Lady, ambapo majibu hayo hapo bana hana mtu mwingine yoyote zaidi ya yeye mwenyewe Diamond Platnumz Simba. E bwana, nikwambie tu kwamba inaonekanaga kama sihala hivi na inakujaga kama sihala hivi kwamba kila kitu kinaweza kutokea na kikaonekana everything is good, lakini kuna one thing ambapo watu hawajui kwamba Zari the Boss Lady amekuja katika maisha ya Diamond Platnumz kwa sababu ya watoto, na yeye mwenyewe tayari ndio hivyo kashasema kama nilivyokwisha kukuambia. So swala la ndoa bado halijawa clear kwamba Diamond Platnumz anakwenda kumuoa nani. Je, Diamond Platnumz anakwenda kumuoa Zari the Boss Lady? Diamond Platnumz anakwenda kumuoa Tanasha Donna Oketch? E bwana, nikwambie tu kwamba kila mmoja amekuwa akiongea vitu tofauti tofauti, lakini ukweli tu ni kwamba Diamond Platnumz anakwenda kumuoa Tanasha Donna Oketch, na kitu hiko hapo kipo clear sana, na kitu hicho hapo kimekuwa kikijieleza sana, kwa sababu kila mmoja anaelewa ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wameweza kutoka far away, lakini pia ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady pia ameweza kutoka far away. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikiwachanganya sana watu, na watu hawaelewi kwamba Diamond Platnumz anakwenda kumuoa nani, kwa sababu kila mmoja akionekana ana pasenti zake kubwa sana, lakini kwa Tanasha Donna Oketch ni kama vile percentage zimezidi, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba inawezekana kabisa Diamond Platnumz anakwenda kumuoa Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikileta maswali mengi sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kwamba anyway kila kitu kinaweza kuhappen. Ngoja tuone mwenyewe Diamond Platnumz kitu gani ambacho ataweza kuamua, kwa sababu at the end of the day hakuna ndoa ya siri, kila kitu kitakuwa clear na kila mtu ataona kitu gani ambacho kitaweza kuhappen kwa hapo baadaye. So bwana Tanasha Donna Oketch kutokukubali yeye kwa Zari the Boss Lady kuolewa na Diamond Platnumz, ana haki yake ya msingi kwa sababu yeye ni mwanamke na ana moyo kama wanawake wengine walivyokuwa na moyo. So mtu asipende kusema chochote kutokana na situation ambazo zinaweza kutokea katika mapenzi, kwa sababu you never know ni kitu gani ambacho Tanasha Donna Oketch aliweza kupitia katika maisha ya Diamond Platnumz, na hauwezi jua target yake kubwa sana, na hauwezi jua kwamba anakwenda kumuokoa Diamond Platnumz au ni kwa sababu gani amekuwa akifanya vitu kama hivyo ambavyo inasemekana kwamba anakuja kuvifanya ili tu ndoa ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz isiweze kuhappen. Tunajua siku zote Tanasha Donna Oketch sio mshirikina, lakini pia tunajua Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye yuko good sana. So hatudhani kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ataweza kuroga ili mradi tu eti awe katika maisha ya Diamond Platnumz, bali Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimtegemea sana Mwenyezi Mungu kwa kuhakikisha kwamba maisha yao yanaenda kutokana na kudra za Mwenyezi Mungu. So mtazamaji wangu bwana, usisahau kudrop comment yako hapo chini na kusema kitu ambacho wewe una think kabisa kitakuwa positive, lakini pia kitu gani ambacho utakuwa una think, kitu gani ambacho utakuwa unafikiria na unaona kabisa kiko sawa kabisa, na ukikiweka hapo chini watu wengi watakuja kukumiminika na comment na wataweza kusema kitu ambacho kusema za ukweli hata wewe mwenyewe utaweza kupata majibu fulani hivi, ama utaweza kuelewa kitu fulani hivi kutokana na kitu ambacho kitakuwa kinakusumbua wewe katika kichwa chako. Lakini pia mtazamaji wangu usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kuziweka katika media yetu hii hapa ya Dar Live Trends.